Mtoe, ameingia ndani, mtoe.
Wewe vipi wewe?
Kaka samahani, naomba unisaidie. Naomba unisaidie kakangu, ataniua.
Oa. Unataka kunijazia watu au sio?
Kaka nakuomba, naomba unisaidie.
Mtoe, ameingia ndani, mtoe.
Stadium. Stadium. Wewe utaingia wewe. Tutolee hicho kiumbe kichwa humo ndani. Fanya haraka baba, changamka, toa hicho kiumbe.
Una kazi ya kufuga malaya humo ndani eh?
Eh?
Tutolee, tunajua kaingia humo ndani.
Oi! Nye chura vipi nye? Hako mnachamba umbea mbele yangu au sio? Kwa mimi nachamba na chura au sio? Eh? Kwa mnachukua mimi malibolo au sio? Kwa muda wote mnanitupa mnapotaka. Mnachezana oh kimya.
Tunajua kaingia humo ndani.
Wewe mpuzi nini? Mimi naongea unaongea. Wewe mshamba eh? Mimi naongea wewe unabwata au sio? Sikilizeni. Hili ghetto sio la masiara. Huu mji sio masiara. Yaani kizungumza hapa naongelea utawala wa MP. Inamaanisha maplani mtu wa kazi. Sasa niwaone tena mnakuja hapa vindege joni nyinyi. Atokeni hapa.
Sawa, tunaondoka, tunajua yupo ndani.
Wapotea.
Tutarudi kwa mara nyingine.
Nyi shamba nini? Vindege joni nyinyi. Aya, wewe vipi tena?
Kaka samahani, najua nimeingia bahati mbaya kwenye chumba chako, lakini naomba nisaidie.
Yaani bahati mbaya unaingia kama hivyo au sio? Wewe unachukuliaje yani? Au unachukuliaje mageto ya masela? Unachukulia hizi? Unachukulia kawaida au sio? Unachukulia kawaida simple yani. Eh? Yaani unachukulia kawaida unaingia geto kwa muoni, kwa msela unajiachia yani. Haya, unataka tuonekane kwamba watu hatuna nguvu za kiume au hatuwezi. Oya.
Kaka bahati mbaya tu nimeingia bahati mbaya.
Ujue we kitobwe. We kindunje. Ujue uko serious na maisha. We chize. Au we tahira. Mwenda wazimu au? Ah, unatokaje hivi sasa? Unatokaje humu ndani?
Naweza tu nikaenda hivi hivi, kwani si wameshaondoka?
Wasikiliza. Nakupa kodi zangu. Lakini hiyo tabia usijirudie. Huwezi kuingia geto kwa msela kama hivyo yani. Tukikubaka, ukibakwa, ukitekenywa, tuonekane masela wakorofi au sio? Tuonekane ile hatuzingatii namba. Shamba kindonchi. Wasikia? Mimi nageukia huku, wewe ujichenge basi.
Asante.
Wife.
Yes babe.
Unajua wewe ndo chanzo cha kukosekana furaha katika nyumba hii.
Kivipi sasa mume wangu?
Zuu, usitaki kuniambia hujui kitu ambacho kinaendelea. Huu ni mwaka wa ngapi sasa tupo katika ndoa?
Mume wangu, tuwe na subra. Ni mipango ya Mungu hiyo, kila kitu itakuwa sawa.
Zuu, hapana. Mipango ya Mungu kivipi sasa? Naandamwa na baba, naandamwa na mama, ndugu nao wananiandama. Wewe unategemea mimi nitakuwa mtu wa aina gani? Hakuna familia inapata furaha bila kuwa na mtoto. Nisikilize nikwambie. Unajua cha kufanya. Unajua cha kufanya. Hauwezi kuniambia tuwe na subira tu kila siku. Sikiliza wewe mwanamke. Huu ni mwaka wa 7 sasa tupo katika ndoa. Hatuna mtoto humu ndani. Isije kuwa unanifanyia makusudi wewe.
Baby, mimi mwenyewe sijampenda, tuwe na subira jamani.
Hapana. Nimekuvumilia sana Zuu. Sio kwamba mimi sikutani na wanawake wazuri huko nje. Nishaona wanawake wazuri hata zaidi yako. Nimeamua kukuchukua wewe kama chaguo la moyo wangu. Kama miaka 7 mambo yameshindwa kuwa sawa, yatakuwa sawa siku gani? Nisikize nikwambie Zuu. Hii kesi imeshakuwa kubwa kwa wazazi wangu. Imeshakuwa kubwa kwa ndugu zangu. Hivyo basi, mimi siko tayari kupoteza furaha ya wazazi wangu. Wewe unajua nini cha kufanya. Fanya kila unachokiweza hii nyumba ipate mtoto.
Nilivua jina la jana, nikapa mbele ya baba yako, nikafunza midomo dua kwa ajili ya macho yako. Ulilia kwenye ndoa kimya, moyo wako haukuwa na shaka. Mimi nilihesabu.
Shem,
Naomba shemeji yangu.
kwanza mimi nikwambie pole na ndoa yako.
Asante. Nahisi kila kitu kitakuwa sawa.
Pia haya ni mapito tu. Naamini kaka atakaa sawa. Na ameondoka akiwa na hasira sana, lakini shida yote ni shinikizo la wazazi.
Na iwe hivyo, maana hili swala linanikosesha amani kwenye ndoa yangu.
Labda mimi nikwambie kitu Shem. Mimi nitaongea na kaka, naamini atakaa sawa tu. Wala hakuna shida. Hilo jambo niachie mimi.
Sawa, nimekuelewa shemeji.
Basi kuwa tana flash shemeji yangu.
Sikiliza, unaonekana matatizo makubwa sana, ila katika maisha, katika hii dunia hii ile tunaoishi sisi, hii haitaki ujinga, haitaki upumbavu, inataka ukaze ukazike, si umeelewa? Sio kama hivyo unachukulia hizo unaingia ghetto tu kama kwa mtu ambaye humjui unaingia tu. Hii dunia nyingine kabisa. Hii dunia na maajabu yake ujue. Kuwa makini, acha upumbavu. Matatizo yako usifanye kila mtu ayajue. Na usijifanye matatizo sana, au sio? Naweza utakuwa umenielewa. Poa basi, unaweza ukajichenga.
Sawa. Lakini pia nashukuru sana kwa msaada wako.
Fresh, jichenge basi.
Oe, Bazito, sima.
Yaani hichi kitu ndo nategemea. Yaani nilitaka kushangaa ni muda huu naenda kazini wewe unanifuata huko. Ah.
Huu mguu ulikuwa kwako. Huyo mara yako huko tumemkosa. Sasa unataka kuniambia unakosa nini kwangu wewe? Unakosa nini kwangu wewe? Ona, unakosa nini wewe? Unaweza kuniambia unakosa nini wewe mwanaume wewe? Hivi una matatizo gani wewe mwanaume wewe? Eh? Ufanyiwe nini ulizike?
Eti shemeji?
Shemeji kitu gani? Umezidi. Wewe mtaa mzima useme wewe tu. Punguza umalaya, usichopewe ukalizika wewe kitu gani hapo? Usicholizika kitu gani?
Wewe mke wangu sikilize mimi. Mimi unavyoniona, yule mtoto kajipitisha na kama unavyomuona mtoto. Ukimwangalia mtoto kimekusikiza kimaza wa. Mtoto katulia. Yaani mtoto kimkamata umeona. Ule mkasteli kama umebana kibanio unabana kwenye nguo unajua ile unampinda hivi kwa. Kishampinda hivi mtoto kaileta nifanyaje? Mimi nilichokifanya nikaipiga ndefu kutumia kisigino. Wa, mbona toka kamalizia. Wewe mke wangu nimwache yule mimi?
Kwa hiyo huwezi kuacha eh? Nakuuliza huwezi kuacha eh?
Ni down mke wangu.
Huwezi kuacha eh?
Kumbe mambo mengine unataka mwenyewe. Kumbe wewe mwenyewe unashajua mama mtani na kutengenezea brand star ukipita mke wake, mke wake. Ushapata jina mke wangu. Hapo ndipo kukazia. Au unasemaje?
Wewe unajisikia lako mtaa mzima mazito mazito unajisikia nikifanya mimi unalizika wewe? Hivi ufanywe nini wewe mwanaume wewe jamani? Ufanywe nini ulizike wewe mwanaume wewe? Eh? Kwa hicho ninachokupa kidogo uliziki, si ndio maana yake?
Wewe mimi nikikaa nyumbani au sio unaanza kunisema na kaka tu ndani. Nikitoka ningeenda kutembea kwa kawaida yangu, nikiwa niko moto, niko fire, unachukulia poa mwenyewe. Hutaki mimi niwe moto, nikiwa moto napelekea moto moto moto. Mwisho wa siku anaita mzee wa moto na mimi napeleka moto mwanzo mwisho kwenye moto. Hutaki hiyo.
Ah, kwa hiyo na mimi nikilipa kwako.
Labda lipa namba wewe usifanye hivyo.
Sema ndio hivyo tu mume wangu, yani sema ndio hivyo tu, yani nitafanyaje? Sema ndio hivyo. Sema nakupenda mume wangu tu.
Edi.
Ndio.
Ah, shoga yangu mimi naondoka.
Aya, basi baadaye nitakuja shoga yangu. Aya, poa.
Afu yule mbona mbembea yule?
Kwa hiyo unapita naye?
Yule. Tunaangalia shemeji akijichanganya.
Bwana Mister.
Unasema mimi ni wako, si wa dini, lakini maneno yako yanavunja ndani. Unasema mfuate mimi, tuanze.
Mume wangu, pole na kazi, umeshindaje?
Nimeshinda salama. Vipi nyinyi mmeshindaje?
Ah, sisi tunamshukuru Mungu tumeshinda salama. Tutakuwa umechoka sana na kazi. Pole sana mume wangu. Kuja basi nikuandalie kwanza chakula ule.
Sijisikii kula chochote. Naomba uniache kwa sasa hivi.
Mume wangu, si umekula hapo, umetoka hapa asubuhi. Saizi unarudi unasema hutaki kula jamani. Au bado na yale yale ya asubuhi?
Nimesema sijisikii kula chochote. Hivyo mwanamke, mbona uelewi? Kama wewe haya mambo unachukulia kuwa ni ya kawaida, basi endelea kuyachukulia ya kawaida hivyo hivyo. Sasa mimi kwangu sio jambo la kawaida na ni jambo ambalo linanikosesha amani. Wazazi wangu wananiandama kwa sababu ya hili. Wazazi wangu wanahitaji furaha ya hili. Alafu wewe unataka mimi nifurahi, nichekecheke tu. Na furaha ya nini sasa? Nyumba yangu haina furaha kwa sababu ya kukosa mtoto. Sina mtoto, hiyo furaha naitoa wapi?
Basi ngoja nikakuandalie chakula kwanza. Hayo mambo tutayazungumzia siku.
Nimesema sitaki kula chochote.
Lakini maneno yako yanavunja ndani.
Ee Mungu wangu, naomba unisaidie na mimi niweze kupata furaha jamani katika ndoa yangu jamani.
Tuanze upya.
We! Binti, wewe unajikuta bingwa kutembea na umeza achwe? Unajikuta bingwa kutembea na umeza achwe? Sasa umoto ulioingia, huu moto ni wa pumba uzimiki. Sijui unanielewa? Unanielewa ninapozungumza? Unanielewa eh? Wewe unajikuta bingwa eh? Sasa sikiliza. Juzi si tumetoka kukufumania na mume wangu. Kwa hiyo unaona mimi mtaa mzima napita mke wa Mazito kafumaniwa, Mazito kafumaniwa, si ndio maana yake? Sasa sikiliza. Umoto ulioingia umeukanyaga na ukiukanyaga uzimiki. Si unanielewa?
Yaani wewe dada, ulipotokea kule nikaona ni mtu wa maana, mtu mzima mwenye kujielewa. Lakini umetoka huko unaanza kunipayukia maneno ambayo sikuelewi mimi unajua.
Ah, kwa hiyo mimi sina akili na kufananisha wewe. Mimi sina akili na kufananisha wewe.
Inawezekana wewe chizi tena kichaa. Kwa sababu haiwezekani utoke huko uje umparamie mtu ambaye haumfahamu. Wewe unavyojua wewe ni mzima.
Mimi Taila eh? Mimi Taila eh? Sasa dawa yako inachemka. Sisi wenzio dawa ya kunywa tushaoga na dawa ya kuoga tushakunywa. Nakwambiaje moto leo kanyaga kitakuramba. Nakwambia yani oya, oya, umoto huu. Umoto huu. Naitwa Pamela Kipini. Tafuta mtaa mzima atakwambia Pamela ikoje. Oya, oya. Nakuonea huruma. Kama Taila. Na nitamfundisha.
Egile Cha mnazi katikati kina magoloko, kilele cha mnazi katikati. Pita wanadamu, nawaona mmeingia wanadamu.
Mganga, nimekuja nina shida mganga.
Najua wanadamu, najua wanadamu. Una matatizo na mumeo.
Taile mganga.
Una amani na mumeo.
Taile mganga.
Shida kubwa ni mtoto.
Taile mganga.
Ila nikueleweshe mwanadamu. Sogeza kwa kichwa hapa. Sogeza kichwa kwa hapa. Oh. Kilele cha mnazi katikati kina magoloko, kilele cha mnazi katikati kina magoloko. Oh. Ali wanadamu. Wanadamu. Unaonekana una tatizo lolote mwanadamu. Nitakusaidia mwanadamu.
Sawa mganga.
Nataka nikupe dawa mwanadamu.
Ndio.
Ila mwanadamu una tatizo lolote, ila dawa hii itaenda kusaidia ni nyote, japokuwa una tatizo lolote mwanadamu.
Sawa mganga.
Hakikisha mwanadamu, hii dawa unapompa maji ya kunywa mumeo unamwekea.
Sawa mganga, sawa.
Hakikisha anapoenda kuoga mumeo unamwekea.
Sawa mganga.
Shika kwa hapa, shika na mikono miwili, hakikisha unazingatia. Unaweza kuweka humu.
Naweza kuondoka?
Umeweka sadaka ya wakulu?
Ndio, nishaweka.
Kwenda mwanadamu, kwenda, kwenda.
Asante.
Kwenda mwanadamu. Kilele sote katika kila.
Lakini blaza, mimi nilikuwa na changamoto kidogo nataka tuongee.
Changamoto gani?
Unajua hali iliyokuwa humu ndani sasa ni sio nzuri kabisa. Shemeji hana amani. Amekuwa mtu wa kulia kila mara. Na yote changamoto naileta wewe kaka. Kwa nini msikae chini mkaongea mkayamaliza? Na hiyo yote ni mipango ya Mungu blaza. Mimi naamini mjipe subira. Najua mambo yote yatatimia.
Baluza, huyu mwanamke ana matatizo sana. Unajua wewe hujui tu kiasi gani ambapo mimi nimemvumilia huyu mwanamke. Tambua kwamba ni miaka 7 katika ndoa hii, hakuna mtoto wala dalili ya mtoto. Wewe mwenyewe unajua kiasi gani kule kijijini wazazi wanavyonidai mimi kuwa na mtoto. Maisha mazuri yapo, kila kitu anakipata. Kwa nini anashindwa kuzaa? Mimi nahisi ni mambo ya mila tu za kwao ndo zinasababisha nyumba hii ikosekane furaha ya kuwa na mtoto.
Unachokiongea ni cha kweli, lakini hata wewe hauna uhakika kama uko sawa.
Unasemaje?
Nimesema kwamba wewe mwenyewe hauna uhakika kwamba hauko sawa ama hauko sawa.
Yaani unamaanisha mimi ni mgumba?
Hapana, mimi sina maana hiyo.
Nilivua jina la jana, Nikapa mbele ya baba yako, nikafunza midomo dua kwa ajili ya macho yako. Ulilia kwenye ndoa kimya, moyo wako haukuwa na shaka. Mimi nilihesabu ahadi, sikupima roho yangu.